And we get to continue with Entertainment Thursday. And right now we are about to have a conversation with an artist, not a singer, but a pencil artist. He draws. His name is Cyprian, and he's here to just tell us more about her journey and how he came to be who he is right now as a pencil artist. So, hi.
Yeah.
Mambo vipi, Cyprian?
Poa sana.
Uko poa?
Mi niko poa, niko fine best kabisa.
Uko fiti kabisa. All right, introduce yourself to the people.
Kabisa. Okay, good morning my people. Naitwa artist Cyprian Sova 777. Wengi wananijua kama Sova 777. Basically all my three names ziko na 7 letters each. Born on date 7, from a family of 7, being number 7 out of 7.
Oh. Oh, really?
7 is my lucky number.
And you know, 7 is the number of completion also in the Bible.
Exactly.
So, okay.
Yeah, it's my angel number. That's why I'm a 7.
Yeah. All right. Now let's get to know you as an artist, you know, so where did it all begin for you?
All right. As an artist, hii kitu iko kwa DNA. I was born with it. Ile tuseme ukiwa primary pale, wakati mwalimu alikuwa anasema chora maua, chora gari, chora nini, you just notice that your art inakaa different, inakaa outstanding, yeah.
Yeah. Na wengine.
Then unashangaa ama ndio umechora vibaya, kumbe yako ndio inakaa ni kama imetoka exact. Nashindwa watu wanachora nini. See, like for instance, wakisema chora mtu, yeah, wakisema chora mtu, mtu anachora circle, dot kwa macho, stick, mikono ni vijiti.
Unashindwa hawa wengine wanachora nini? Yeah. Yeah. Huyo mtu hata tu ni mimi. Pia mimi nilikuwa nachora chora tu hivyo. Vijiti vijiti. Yeah.
Na huyo ndiye angekwambia, hey, mimi ndo nimechora vizuri. Wewe ukiangalia umechora macho exact venye iko, mpaka unaanza kusema ai, unaona yako inakaa difference na watu.
Ni kama una overdo.
Yeah, then walimu wangu wa lower classes walikuwa wananimotivate, plus wazazi wanaona yenyewe there's something different from this guy.
Yeah.
Wakaanza kuniita artist. Yeah, so it's just an inborn.
So from a very young age, you were actually being called an artist.
Yeah, I was being called an artist since I was very young.
Yeah.
Ni kitu imenilisha sana all the way, ikanilipia hadi partially my school fees ya high school, form 4.
Oh, that's nice. Wacha. That's really nice.
Yeah.
Okay, so when did you now decide, aya, by the way, I can do this thing? You know, you've told me the story ukiwa mdogo, you were drawing and, you know, but when did you now decide, enyewe, okay, I can actually draw, I'm good at this, so this is something I will be doing? When did that realization come for you?
Okay, the realization came after, okay, kuna it's something napenda kuifanya nikiwa free, naona, tangu nikiwa mdogo. So at some point nikiwa primary school, ile time umekaa class alafu umeboeka, tuseme lakini lesson iko ongoing, unajikuta umeanza kuchora mwalimu anakufunza. Nikajikuta nilikuwa nachoranga walimu, najipata nimemchora exactly venye yako. So siku ingine nikapelekwa kwa staff room, nikajua sasa hii ni makosa hii. Instead of huyo mwalimu mi nili expect labda ataissue punishment kwangu, badala yake akachukua akaiappreciate hadi akanibuyia lunch hiyo siku.
Yeah.
Nikaona okay.
Nice.
So from that day nilikuwa boarding school. I was in Lugulu boarding primary school. So nilikuwa nikiona nimeanza kusota, nachora labda senior teacher, nikisota nachora deputy, nikisota nachora principal.
Ukajua, say no more. Kumbe mnaweza ni sort nikiwachora.
Say no more. Nikasema mimi na kuinama never.
Yeah.
Sasa hivyo ndo nika notice hii kitu iko yenyewe ni part of my life sana kuliko vile nilikuwa na imagine.
No. All right. And in your story, you know, it's so good when I hear you saying that most of these teachers like encouraged you from hata hiyo time unasema ukiwa very young when you started doing this, the teachers used to encourage you.
Yeah.
Saizi bado in your story you're saying you drew this teacher na, you know, akaku appreciate, akakubuyia hadi lunch, akakupatia hiyo motivation ya okay, I'll be drawing them so that I get something from it. So just what's the importance of one having, you know, that appreciation? You know, you do this thing, it's your talent, but then now people appreciate you for it.
Yeah. Okay, oh, appreciation inakanganika kuweka mafuta kwa gari. Hiyo kitu ni motivating sana. Most of the artists huku nje wanakwanga due to lack of hiyo appreciation.
Yeah.
Hiyo ndio kitu inafanya most of them wanaona kaa hiyo kitu haiwezi wajenga, haiwa benefit, wana venture on other fields, maybe wanasahau hiyo art ni kitu inaweza ikawa sustain hadi Kwa hii living ya sahii. Like for instance, ukifanya kitu na mtu aku appreciate, hiyo inakuanga form of a very positive motivation, na pia ndo ita keep going.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Unaona, at least kama ulikuwa una lose hope, you see there's light at the end of the tunnel, unaona.
Mm-hmm. Yeah.
Like for me, mi naweza sema motivation nimepewa especially na family members, close friends, ndio kitu huwa inani keep going kila saa.
Yeah.
Unaweza chora kitu na feel itaenda kweli, lakini design mtu anasema hii ni sure hii, una feel tu hiyo ina energy ni more than how it is hata.
Mm. That's really nice. How much work do you put into the art? Like how much time that is? How much time does it take you to like have a complete piece, you know? Say for example, this one, it looks very detailed. Yani inakaa ni picha mtu amepigwa, but it's you who's drawn it.
Yeah.
You know, say for example, this picture. It's so detailed. Yani hadi nywele inakaa nywele yake kabisa, you know. So how long did it take you to like have this piece complete?
Like I can say, I always take the maximum minimum time, less than 4 days.
Yeah. Less than 4 days.
Yeah, to make it complete kabisa.
Yeah. Yeah.
Mi huanza na grid.
Mm-hmm.
After gridding, I transfer the details by B pencils.
Mm-hmm.
Then nikishamalizana na B pencils vizuri na shading, that's charcoal, that's addition of charcoal shading.
Mm-hmm.
Nikimaliza na spray ndo isi spread.
Oh.
Then I put it on a frame.
Yeah.
Less than 3 to 4 days ka nimeenda sana.
3 to 4 days.
Ndio nione kazi yangu iko complete.
Mm.
That's the maximum time I use.
Yeah. That's really something because you know, imagine leo una work on it, kesho bado, kesho ingine na kesho ingine bado you're working on the same piece.
Yeah.
So you've said you use charcoal, you use pencils.
Yes.
What else? Oh, it's just pencil na charcoal.
Charcoal, pencil. Na, yeah, hii ni charcoal na pencil peke yake.
Okay.
Then kuna zingine kama hizi tunaona hii ni au ni Bena Malines.
Usi ni Bena wa Malines.
This is one of my icons mwenye anaonyesha wenyewe vijana wadogo kwa hii industry.
Yeah, you can just hold it so that the camera gets it. Mm-hmm.
Bena, I will be handing it over to him this week before iishe.
Mm-hmm. Oh, he knows you've drawn him.
Yeah, he knows we've been communicating.
Mm-hmm. Yeah.
Aliniambia location yenye nafaa kumfikishia before hii wiki iishe.
Mm-hmm.
Shout out to you, Bena Malines. Here is your gift.
Yeah.
Yeah.
So what's the difference between that picture and this one in terms of you drawing it? Umesema ile unatumia nini ingine extra?
Okay, this pencil, this is pencil na color pencils.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, so this one, okay, all the same, zote naanza na kupiga grid na pencil.
Mm-hmm. Grid ni outline tu ama grid ni nini?
No, the outline side of sketch.
Sijui.
Okay, grid is where you place some lines on the original picture. It helps you to transfer the details accurately to your paper wenye unachora.
Okay. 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 So unaona ningejifanya najua ningejua aje sasa.
Yeah. Oh yeah, exactly.
See, now I know.
Hakuna mtu anazaliwanga kana anajua hizi vitu.
Yeah.
Yeah. So that's what I start with.
Okay.
Then you see, as you can see, hii inakaa white. This is more of white and black.
Yeah.
Yeah, pencil works peke yake.
Yeah.
Then this is colored.
It's colored. So it's colored pencil.
Yeah, that's the basic main difference between this and this.
Okay. You also have an award here.
Then also,
Before we talk about the other one, I can see you've drawn the president, that is President William Ruto.
oh, yeah.
There's an award here. It's Best Male Artist, Cyprian Lucher.
Lucheri.
So Kenya Campus Awards. Tell me about this award.
Or yeah, last year, Kenya Campus Awards second edition 2024-2025.
Mm.
CEO Machogu, shout out to you, will provide platform big sana ikatusupport sisi kama youngster.
Mm-hmm.
Then that hii award nilipata after I was the best. I actually deserved it. Nilikuwa unique juu kila mtu tu anaendanga na art piece, art piece. Me, I decided to draw all the guests kwa hiyo event.
Oh. Oh, really?
Mpaka mwenye alikuwa anani reward, Maxwell Kin, mwenye alikuwa anani reward, nikienda kuchukua hii gift bado nilimpelekea art piece yake hapo mbele.
Mm. Yeah.
So I feel I deserved it.
Oh, that's really nice.
Yeah, it was at Nairobi Cinema. Yeah, pleasure was all mine. This year bado kuna hiyo event.
Mm.
I will urge my youth wakuja wa contest, wa participate the third edition Kenya Campus Awards.
Okay. So are you still in school, and what were you taking in school?
Okay. I take civil engineering diploma.
Okay.
Yeah, I'm a third year student.
Yeah. Yeah.
Why? I thought you were maybe pursuing a course that's related to fine art or something. Ama hii already unajua, so mbona usome tena?
Okay. Exactly. Sasa iko kwa DNA, niliona ni add kitu ingine than hii niko na natural degree ama sijui ndaita PhD.
Yeah. Yeah, it's inborn. You just came with it.
Yeah.
Okay, as you take that piece ukituelezea hiyo ya the president, I see ujamaliza kabisa ama?
Yeah, hii sijamaliza.
Ujamaliza, yeah. So you said that hii kitu imekulipia hadi shule. You know, your talent as a person who draws imemanage kukulipia. Umesema form 4. You paid your form 4 school fees through this.
Form 4, yeah. Yeah.
So art does pay in Kenya. Being a pencil artist, does it pay?
Yeah, it pays. Yeah, for me, I drew governor ule wa West Pokot, Kachapin. Yeah, that guy alikuja akanilipia school fees na akanifanyia shopping yangu yote ya form 4.
Oh, nice.
Mzazi alishangaa tu this time wanitumi school fees nyumbani, kupiga simu akaona
Anashindwa, ai, kwani wamesahau?
yeah. Yo, that's one of the things naweza sema art inalipa nikirefer to that.
Yeah.
Yeah, as well hata hiyo Kenya Campus Awards venye nilichora Kenyan Prince kwa hiyo event, nikachora huyo CEO Machogu, wote walinilipa. At least it paid my bills.
Walikupatia kitu.
Last year nilichora Alikiba, nikaenda kumreceive kwa airport akikuja Raha Fest Kenya.
Oh.
Ya Levis zililipia bills zangu za December na January.
So yeah, I've always wanted to know this. So kama vile unasema ulichora mtu kaa ya Levis and Alikiba ukawapelekea ile time yenye wanakuja airport, ama saa zingine mko kwa show and then you go gift them.
Yeah.
Do they pay you?
Yeah, they pay, but okay, I wanna say watu wako tofauti.
Oh, they do.
In a ratio of in five celebrities, we say they pay in ratio of 2 to 3. Wawili wanaweza kulipa, watatu wanaweza sema asanti.
Asante sana kwa kunichora.
Nasikia hata wamechukua wameingia kwa gari wanasema tutatafutana. Yeah, so mi siendangi na expectation ya hapa hivi sijui nitapata pesa ngapi.
Atanilipa.
Na uzuri yao wawili wenye wanakulipa, wanakulipa vizuri sana.
Ah.
Yeah, hadi unaona tu hata una heal kwa hao wengine watatu wenye wamekwambia asanti.
Oh. That's really nice. For those who pay, you're doing a good thing. Kwa sababu imagine mtu amekaa, ametake time yake, umesikia ina take 2 to 3, 4 days, zingine I'm sure ina take longer.
Yeah.
So you just appreciate the person.
Yeah, sure.
Asante, ni mzuri, yes, lakini
Ni kweli. Kama hii ya Kasongo, let me say,
don't use that word.
oh, sorry. Like for this one for our president. This one, sema, sijui kama nitasema niko na expectation or what. Niliona like for instance of late tumetrend na hii story na chapati. Nikasema hii inaweza fanya nile nikule na hii chapati kwa State House.
Okay.
Yeah, you are expecting.
So naona umesha ujamaliza kabisa. So ndo hizi, just tell me about nini umebakisha kwa hii piece.
Like for instance, this is a colored picture. Ikikuwa complete itakuwa colored, detailed vizuri, skin yake iko brown, suti amevaa black, tie ni a different color, shati ni ya white.
Yeah. Oh, yeah.
So it's incomplete. A Kenyan flag is projected behind him. So you see, this is what I was telling you, grid.
Yeah.
The lines,
Don't know if the camera can catch that. Yeah.
yeah, the grid.
The grid that you were talking about is the lines.
Yeah, nikimaliza hii art hizo grids hazifai kuonekana, atakuwa nimezifuta zote, ni za kunisaidia tu for accuracy. Yeah, then nikimaliza kupaint vizuri, I'll spray for it not to spread. Ona like for instance hii ilijiguzaguza hadi nikitravel nikikuja ikatoka toka, but nikimaliza it will be itakuwa inaweza spread mtu akiguza nikispray.
Okay. Yeah.
Yeah.
So, for example, piece kama hiyo, clearly you've decided to draw the president. Maybe unataka uende umeet, as you've said.
Yeah.
So kama hii ukiambiwa uuze, utauza how much?
Like to the president, huh?
Yeah, if you're willing to share.
Okay.
Could be someone from State House is watching.
To the president.
They watch KBC, so yeah.
To the president, mi siwezi nikampatia prize.
Okay.
Naweza mwambia tu I'm a youth na survive huku nje, najilipia school fees na najilipia bills. Naweza sema I appreciate the way he can kabisa.
Acha nikushikie hii side, I feel like that they see.
Yeah, to our beloved president. Naweza sema I appreciate the way he can.
Mi nili expect akuje Kiambu Town. He was to come like 2 weeks ago, ndo nilianza hii art piece kidogo, tukasikia the event was cancelled due to unavoidable circumstances.
Okay. Oh, so you expected to give it to him akikuja huko.
So I became to be reluctant. Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, nikakuwa reluctant kidogo, but naimalizia.
Okay.
Then nikiimalizia, I'm wishing sana kukutana naye soon, ama naweza sema as soon as possible. Then yeye anajua tu kitu atafanya.
Okay.
Rais, mi ni student pale KIST, will appreciate it how you can.
Okay.
Sir.
All right. Sawa sawa. You draw, how do you decide who to draw? You know, clearly this is the president, so it's quite obvious you would want to draw the president. The other one you said he's one of your icons, Benama Lines.
Yeah. Yeah.
You know, so this one here I have is for Khaligraph Jones. You know, huyu ni Khaligraph na yani it's Khaligraph kabisa, even the tattoos and all umezipata kabisa kabisa. So how do you decide who you are drawing?
Okay. Basically mi watu wengi wanajua mimi naendanga events. Na kitu inakwanga gate pass yangu kwa hiyo events mostly kwa art.
Oh.
Yeah. So mtu akipata poster ya event huwa ananitumia DM. Mi nikiangalia hiyo poster nione celeb mgani atakuwa huko, potential celebs, ndio nisiende pia niambiwe asanti. Huwa naanza kuchora prior like 3 days earlier depending on how hiyo ni siku ngapi kufikia event.
Okay. Yeah. So that's your strategy.
Yeah, that's my strategy.
Unachora maceleb.
Yeah. Mi hufuatilia posters on Instagram and social media platforms.
Yeah. Yeah.
Then nijue celeb anakuja hapa ama anybody who is a prominent person. Then naanza kumchora earlier. Yeah, that's my strategy.
Hauchori wanyama, nini nini, like an elephant or
Wanyama. Nilikuwa nachoranga lakini nakanga hivi nasema hii time nimeanza kuchora kichwa ya simba. Si ningekuwa nachora mtu juu hii sasa huyu mnyama atanilipa kweli, lakini ndio kuna mnyama labda.
Ati mnyama atanilipa kweli. But it's an art piece that maybe someone can see and want to buy.
Yeah.
Or you're saying, okay, let me ask this now. Do you feel like Kenyans really appreciate artwork like that? In that mtu si lazima ukuwe umemchora ndo anunue hiyo piece. Unaweza kuwa tu umechora something else. You know, it's not a person, it's maybe a nice lion or whatever. Okay, nice lion, a nicely drawn lion, you know, or just something. Do you feel Kenyans really appreciate art like that, whereby mtu anaweza nunua tu ama si?
Yeah. Yeah.
Yeah?
Kenyans, hey, but yeah, Kenyans wana appreciate art. Yeah, like for instance, niko na group yangu, kuna wenye wanachoranga hizi ma wallpapers. Then hizi ma canvas zimechorwa, tuseme tu amechora gari inakaa poa ama environment kwa art piece. Yeah, huwa wana display kwa art exhibitions. Sometimes tunaendaga tu tuna ambush like a mall like huko kama Two Rivers. Tukiwa hapo for some hours, watu kuja wanabuy na huwa inatujenga sana.
Oh.
Though it's once in a blue moon.
Sasa mbona unasema kale Simba itakulipa? Kuna mtu ataona atataka kununua.
So sijamaliza hiyo statement vizuri.
Okay, finish it.
Sometimes tunaendanga hapo watu buy. Sometimes tunaweza enda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni. Watu tu ni kusema, hey, inakaa poa, hii ni mzuri, ni how much?
Yeah.
Okay, ah, nice, na anaacha anaenda. Mnaweza toka hapo hivyo nil.
No. Okay, no, umechukua the whole day. You've spent the entire day hapo.
Imagine.
Yeah. Okay.
Yeah, so
I get it. So what's the most expensive piece you've sold? If you're willing to share, uliuza how much?
yeah, okay. The most expensive piece ilikuwa A3 by the way, ilikuwa kubwa. Ilikuwa A3. Nilipelekea ya Levis.
Ah,
Ya Levis alinipatia 30,000.
Okay.
Yeah, pia Kenyan Prince last year alinipatia 20,000, pia ilikuwa A3 Nairobi Cinema. Then Robert Burale alinipatia 10. So the most expensive ilikuwa hiyo ya Levis.
Yeah, 30,000.
30,000, yeah.
Okay, okay. Is there a person that you're looking forward to sell your art piece to? Probably you drawing them and selling it to them, or is there a goal you have of the person that you'd love to sell your art piece to?
Yeah. Like for instance, niko na best friend wangu na, ni market, ni family wa KBC, anaitwa Paul.
Paul nimekuja na art piece yake hapa leo.
Okay.
Sija kujua iko hapa kwa studio, lakini tumeongea naye asubuhi nikimwambia I'm going to the studio.
Ah.
Chani, yeye anaweza mtaja kwa watu wa kwanza wenye nilikuwa naweza taka kuwatengenezea art piece.
Oh, yes, I know him.
So Paul, kama una watch live, hii ni art piece yako iko complete.
Yeah.
Yeah, hiyo ni goal yangu ya kwanza. Mtu wa pili naweza taka kumuuzia mtu wa pili naweza taka kumpelekea art. Yani President William Ruto nikimaliza hii.
Ukimaliza.
Yani nikimaliza hii.
Yeah.
Alafu na ma clients wangu wote tukianza na wewe. Pia naweza taka kuwaletea art sana.
But nobody, but yeah, well, yeah.
Yeah, I'll be glad ukiappreciate pia wewe naye nikikutengenezea art piece moja. Yeah, as well, my icon, my ndasemaje, my role model David Mathenge, Nameless. Yeah. Niko sana na plan ya kumchora by the end of this year.
By the end of this year, utakuwa umechora Nameless.
Nameless.
All right.
Yeah.
Okay, as we get to finish now, what's your vision? What's your long-term goal in all of this? You're doing civil engineering, right?
Yeah.
So are you planning, would you be doing the same? Can you do the same, like both of them, that is? Or are you looking at a time when you'll just be an artist, or just what's your vision long term?
Okay. My long-term vision, professionally ni hivyo, lazima nitakuwa civil engineer.
Okay.
Hiyo lazima nitai maintain. As well, zitakuwa tu zina work hand in hand. Hii ilikuanga kama ni kama side hustle as well as bado tu ni main hustle yangu. But civil engineering is my professional nini hustle, tuseme my professional work.
Okay. All right. Okay. Thank you so much for coming. For those who'd love to reach out to you, where do they find you?
Okay, on Instagram, Cyprian Sova 777, TikTok, Cyprian Sova 777, and as well Facebook, Cyprian Sova 777.
Sawa sawa. All the very best, Cyprian. That was Cyprian. You can check him out on social media so that you can be able to see more of his work. This is where we end this conversation, but Entertainment Thursday still continues, so stay tuned.